Yeah, najua kabisa umejaa vya kutosha tena kuangalia ujuzi ambao nimeuleta hapa katika siku ya leo. E bana, kuna wale ndugu zangu ambao hawana monitor speaker wanapata tabu sana ya kujua mziki kwamba umetulia, nimepatia mixing au vipi. Wanakuwa yani wanabahatisha bahatisha tu, sometime wanatumia subwoofer yani. Sasa inakuwa so fresh. Alafu na mimi najua kuna baadhi ya ujanja tutakaotumia hapa ukatufanya tukapata matokeo mazuri kwa kiasi kwa 80%, yani so mia 80% tu, ili kusudi tu yani nikutoe pale ambapo upo. Ya, kama unatumia bufa kabisa kumix, basi nataka nikusaidie kitu hiki hapa. Yale matokeo ambayo unategemea uyapate kwenye speaker zako, kwenye nani, kwenye tweeter zako za bufa, ni matokeo sio mazuri sana. Nataka nikupe matokeo 80% at least au 70%, unawasogelea wale wanaotumia monitor speaker kupata kitu kizuri. Okay? E bana, ukifanya vitu hivi hapa mimi nakuelekeza utanishukuru sana daily. Okay? E bana, naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa mara ya kwanza katika chaneli yangu ya Daizo Jasper au ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Kama ni mgeni basi nakuomba uweze kusubscribe, lakini baada ya kusubscribe gusa alama kengele kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi vingine. E bana, nisiwe mwongeaji sana. Yani hii hapa katika hii hapa tutorial nitakuwa na vipindi viwili tu. Nitakufundisha namna ya kumix vocal main hii hapa solo, alafu baadaye nitakuja nikufundisha namna ya kumix hapa back ni vocal. Hapo utakuwa umemaliza kabisa, ni somo simple sana. E bana, nisiwe mwongeaji sana. Hapa nishaweka pitch correction yangu kuifanya vocal yangu ipate ladha tu, lakini hii hapa haijalishi una monitor speaker au haijalishi una monitor speaker, yenyewe unatwanga tu kwenda mbele. Okay, nitatengeneza group sasa kwa ajili ya kuweka plug ambazo au nitakuonyesha namna ambayo tutaitumia sisi kumix. Yani tunashumu kwamba hatuna monitor speaker, na je tutafanyeje ili kuamini tuna monitor speaker sasa? Kwa sababu kama una monitor speaker na utegemei kumix kusikiliza kwenye bufa yako, basi pale itakuwa ni sawa na una mix bila speaker yoyote ile. Kwa hiyo cha kufanya pale sisi hatutasikiliza vocal yetu. Tutaanza kutia plug zetu, afu baadaye tutakuja tusikilize mwishoni tupate majibu ambayo tutakuwa tumeyapata. Utakuwa umenipata hapo, sijui umenipata vizuri. Okay, lakini tutasikiliza hapa mwanzoni kwanza vocal kwamba ina sound vipi hapo.
Yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako.
Okay, kile ambacho nataka nikusaidie kabla kuanza kuweka plug ni ile balance ya kubalance beat na vocal zikae kwenye uhali mzuri. Hiyo inatakiwa ubalance, hata kwa kutumia montage, tumia headphone, kwa sababu nikushauri utumie buffer. Buffer itakuchanganya kuijua bass ya kwenye beat imekaa vizuri kwenye vocal. Tumia tu hata headphone hizi za sijui za 10,000 za ngapi hizo, kama huna monitor speakers, kama huna headphone za studio, basi tumia tu hata hizo nani ili kubalance tu kama muziki yani na vocal ziwe na usikivu uliotulia. Okay. Lakini baada ya pale sasa hatutasikiliza hapo. Nitakuja nikuelekeze vitu ambavyo tutavitumia hapa. Okay, njoo tu mahali hapa. Acha kufanya hapa, njoo uchukue compressor hii hapa. Kwenye hii compressor njoo tuchukue preset ya vocal hii hapa. Unaona? Kwa hiyo tutachukua preset ya hiyo vocal. Baada ya pale sasa, njoo tuchukue EQ ambayo inapatikana kwenye vibando hii hapa. Kwenye hii hapa EQ njoo tuchukue kitu hapa. Tunatumia preset tu. Njoo chukue hii hapa vocal 1 hii hapo, weka hivyo. Kwa hapo tushafanya EQ katika vocal yetu, okay? Baada ya pale njoo kama vocal zako zina DS sana nini noise zile, basi utakuja uchukue hii hapa DS ambayo inapatikana kwenye nani, hii hapa kwenye wave bundle. Hii hapo utaiacha tu hivyo automatic, ipo vizuri sana. Lakini kwa vile mimi ngoja tu niache, ila na mimi vocal zangu zipo fresh kwa sababu mic ninayotumia sio ya nchi hii. Eha, baada ya pale sasa kwamba tumeshamaliza kuweka hiyo hapa, njoo tuweke kitu cha mwisho ni nini? Njoo tuweke tu hiki hapa kitu, njoo tuweka tu hivi yani, wala usiwe na wasiwasi hapa. Njoo tuweke 1:16, 1:16, 1:16, alafu hapa weka 8.0, 8.0, weka tu hivi 8.0. Okay. Paka pale kabisa mimi nadhani tushamaliza kumix main vocal yetu. Tusikilize sasa inavyo sound.
Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili Walisifu jina lako, bakomisa kigombo na yo. Tika banzembo na nga, ekumisa yo, elombe na nga. Jésus yo, Jésus yo, bakomisa kigombo na yo eh.
Okay, unaona? Haya. Hapa ndo tunaanza kuzizima plug zetu ambazo tuliziweka, tuanze kuwasha plug moja moja tuone vipi kweli vilikuwa vinafanya kazi. Twende.
Bakomisa kigombo na yo.
Tuliweka compressor.
Vinanga ya kala etikalaki lokola histoire me sikoyo sepela na ba cicatrice na nga na yo Jésus
Unaona compressor? Tukaja tukaweka EQ. Okay, tukaweka EQ kwa sababu walioitengeneza hapa EQ walikuwa wanatumia vitu vya studio professional kabisa, walikuwa na monitor speaker, walikuwa na vitu ambavyo viko yani the best yani, unaona? Ndio akafanya hivi. Ina maana na sisi tukitumia hii hapo, wao wali tune basi kidogo inakuwa inatupa uafadhali, kwa sababu wao walitengenezea kwenye monitor speaker, walijua kabisa kwamba kipimo ni sahihi. Okay? Pale kutakuwa na mapungufu kidogo sana, lakini utakuwa kuna asilimia chache ambazo umewasogelea. Ndio na asilimia nyingi ambazo umewasogelea wale wanaotumia monitor speaker. Okay? Baada ya pale tukaweka de-esser.
elombe na Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu
De-esser hiyo. Unaona walisifu kwenye kulisifu kana gate. Okay?
jina lako, bakomisa kigombo na yo.
Tukaweka hii hapa.
Tika banzembo na nga, ekumisa yo, elombe na nga. Jésus yo, Jésus yo.
Okay? E bana, paka pale sina la ziada. Tukutane tena sehemu ya pili ambapo tutafundishana jinsi ya kuzimix hizi hapa back bila kuwa na monitor speaker. E bana, patamu hapo. Patamu hapo. Naomba tukutane katika hiyo sehemu. Lakini pia naomba niseme na watu ambao wanahitaji plug za kununua zinapatikana, software mbalimbali zinapatikana kwa bei nafuu kabisa, unaweza kunicheki pale tukafanya biashara. Paka pale sina la ziada, naomba nikutakie siku njema.